Makamu, nisimwite makamu, nimwite mgombea, kwamba kuna mgombea anaitwa Tundu Lissu ambaye alikuwa makamu wangu, simuogopi. Nitamwogopa Lissu? Yaani nachomwogopea Lissu ni nini? Yaani kimoja kipi? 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 Lissu ni kiongozi mwenzangu, tunaheshimiana kwenye chama, tumekuwa wote kwenye chama, tumefanya mambo mengi pamoja, mengi tu mazuri, hatuwezi kuogopana, ila naamini tu basi inapobidi basi sasa fahali wanakuwa wawili zizi moja, basi hata Biblia maandiko matakatifu yanasema kura huamua ubishi. Ngoja tukamalizane tu ubishi, wananchi waamue, tukishamaliza biashara ishe. Kwamba chama hakina mifumo, give us a break. Unajua, nimesema tena na nimeeleza hapa mifumo yetu ya chama ilivyo, ili kuwezesha chama hiki kuweza kujikamilisha na kujipanga. Hadi leo tunazungumza uchaguzi wa taifa, tulilazimika kusimamia uchaguzi ndani ya chama kwa mfumo wa operation, maamuzi ya baraza kuu, maamuzi ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ni kweli huko chini kulikuwa kumepanguka maeneo mengi, hakuna makatibu wa mikoa, hakuna makatibu wa vijiji, ama hawafanyi vikao, hawafanyi mikutano, kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyokuwepo. Watu wetu walikuwa wametawanyika. Ilibidi kutuma timu kutoka taifa na zikishirikiana na wenyeji kupanga upya chama chetu, kazi ambayo tumeimaliza na sasa tunakwenda taifa na tutarudi kuimarisha. Nikishindwa nitahama chama. Kwanza nikufahamishe tu, sasa mtasema na ukomo, tena mtasema habari ya ukomo. Katiba ya chama chetu kama ilivyo leo inatambua kila mwenyekiti anayestaafu anakuwa mjumbe wa maisha wa kamati kuu. Kwa hiyo mimi hata nikishindwa ni mjumbe wa maisha wa kamati kuu kwa sababu ya kutengeneza institutional memory. Niambie huyo mmoja mwenye chama hiki leo ana institutional memory ya Chadema kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa wana Chadema kinaambia baba kapumzike. Ah, napumzika vizuri tu. Nitakuwa mshauri, bado ni mjumbe wa kudumu wa kamati kuu. Nihame chama nihamie wapi? Yaani nihame chama, nihame hiki chama nihamie wapi? Mimi ni lengo langu kusevu kwa miaka 5 ya mwisho. Nikifika hiyo miaka 5 ya mwisho nitakuwa nimefikisha umri wa kina Mzee Mtei walivyoondoka. Mzee Mtei aliondoka akiwa na miaka 68. Makame aliondoka akiwa na miaka 67. Mimi leo Mbowe na miaka 63.